Na mtazamaji, chama cha KUPPET kaunti ya Busia kimeshinikiza serikali ya Kenya Kwanza kutilia maanani ajira ya walimu wa JSS kabla ya kuanza kwa muhula mapema mwaka ujao. Wakizungumza na vyombo vya habari mjini Busia, katibu wa chama hicho kaunti ya Busia Moffat Okisai ameweka kunradhi Moffat Okisai, mweka hazina Moses Were pamoja na mwenyekiti wa muungano wa walimu wa JSS eneo la Funyula Captain Obilo wamekashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kufumbia macho swala la walimu wa JSS hasa wakati huu ambapo wanahitaji ajira na baada ya wao kuwa katika mkataba wa muda kwa muda wa miezi 11. Wakiongea mjini Busia, wametoa changamoto kwa serikali kuweka shule za JSS katika shule za upili badala ya kusalia katika shule za msingi ambayo walidai kwamba mafunzo hayajakuwa sawa kwa wanafunzi hao.
No confirmation.
Three was supposed to be in junior secondary because we were also introducing the old system, which could have transited to advanced A level. So once again, that is our plea.
Implementation. And we are advising or talking to the government that some of us, we have served is as good as 10 years without entering the teaching service on permanent and pensionable service. And therefore we are saying that by January, rather come January, no confirmation, no teaching.
The government should stick, we need us to be confirmed into permanent terms. Because an angry teacher cannot give the best in the school. This demotivates us and we cannot give our best.
Their terms were very clear in their letters of offer that after 1 year, we're talking about the first cohort of JSS, after 1 year, they're supposed to be renewed, confirmed.
Yes.
They're supposed to be confirmed.
Yes.
No confirmation.
No teaching.
No confirmation.
No teaching.
Marhaba kwamba taarifa yetu tulipokea kwa hisani ya mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala. Mtazamaji.